Kuna hatari kwa mtu kumwacha kumtumaini Mungu akatumaini wanadamu na vitu. Ipo hatari kubwa kwa mtu kuacha kumtumaini Mungu akatumaini watu na akatumaini vitu. Ipo hatari kubwa kwa sababu tumaini linatambulisha ilipo imani, na imani inatambulisha lilipo tumaini. Watu wengi wameacha kumtumaini Mungu, wametumaini watu. Hivyo tumaini la kuwatumaini watu limetambulisha imani zao zipo kwa hao watu kuliko kwa Mungu. Maana yake huku kwa Mungu wamebakia na salio zilo la kumwamini, na wamekuwa na salio kubwa kwa wanadamu la kuwaamini wanadamu. Kwa hiyo vitu viwili hivi vinategemeana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu mwaminifu wa haki, ambaye Bwana umetufanya kuwa wazima hata sasa. Ni neema na baraka iliyoje, e Bwana, kututuza mpaka wakati na majira kama haya. Tunaomba Mungu pia ukapate kuhusika, ukawe pamoja nasi, ukawe Alfa na Omega katika tafakari ya neno hili. Ninaomba Mungu ukapate kulithibitisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwana wa Mungu, nitakwenda kukusomea katika kile kitabu cha Zaburi 33 na ule mstari wa 16 na wa 17. Tutaenda mpaka ile mistari ya 20 na kitu, ili Mungu apate kuhusika kwenye tafakari ya siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema hatari ya mwanadamu kuacha kumtumaini Mungu na kutumaini wanadamu na vitu. Katika kitabu hiki cha Zaburi, neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 16, hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu, maana mioyo yetu inamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninaanza kueleza katika kipengele hiki cha uhusiano wa tumaini na imani, nilisema tumaini ni ile nguvu au ule uwezo wa kungojea jambo fulani ambalo halijaonekana bado. Au tumaini ni uwezo wa kutegemea, kuweka egemeo sehemu kama ni msaada. Hilo tunasema ni tumaini. Kwa hiyo tumaini inatupa nguvu ya sisi kuamini. Maana imani tumesema ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ya mambo yanayotarajiwa. Kwa hiyo kama huna uhakika na mambo yanayotarajiwa, maana yake huna tumaini na mambo hayo. Na kama huna tumaini na mambo hayo, basi huna uhakika, na huwezi kuwa na hakika kwa sababu hauyatumaini. Kwa hiyo mtu mwenye tumaini moja ana nguvu ya kungojea lile jambo ambalo litafanyika kwa wakati na majira ambayo anaona litafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumesema tumaini ni hali ya kungoja Ni kuwa na taraja, yani kulingoja lile taraja. Tarajio lako linangojewa. Kwa hiyo kule kungojea ndiko kutumaini kwamba litafanyika wakati wowote, litatendeka. Unakuwa na uwezo wa kusubiria lile taraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo maana katika ule mstari wa 18 anatazama, anasema, tazama jicho la Bwana liko hao wamchao, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti, wao wamchao wazingojao fadhili zake. Kwa hiyo uwezo wa kungoja fadhili za Bwana ndilo tumaini kwa Bwana, na kungoja fadhili za Bwana ndiyo imani yetu kwa Bwana, kwamba tunamwamini Bwana atatufadhili tu hata kama hajafadhili bado. Kwa hiyo imani inakuja kudhihirishwa na kule kungoja kwa fadhili ya Bwana. Kwa hiyo mtu anayengoja fadhili za Bwana, huyo anakuwa anatumaini kwa Bwana, na mwenye tumaini kwa Bwana ni huyo anayekuwa na imani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitarudi katika ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hapana mfalme aokoaye. Kwa nini? Kuna watu ambao wametumaini fadhili kutoka kwa wafalme, ambao wanadhani kwamba watakuwa msaada katika shida zao, watakuwa msaada katika uhitaji wao. Watu hawa wanatumaini wafalme hata katika hali ya kungoja wokovu, wanaona wokovu wao unatoka kwa wafalme. Wakiwa katika hali ya vita, wakiwa katika hali ya kugombana na watu, wakiwa katika hali ya kutokuelewana na watu, wanakimbilia kwa wafalme kutafuta haki kwa sheria. Nao wanapopata ile haki kwa sheria, ndipo wanapoona kwamba msaada umepatikana na wokovu umepatikana. Kitu ambacho Mungu anapingana nacho kwa wanadamu wa siku za leo, kwamba wokovu haupatikani kwa sheria ya katiba, kwa sheria ya miongozo na kanuni za nchi ambazo zimewekwa na serikali za wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafika wakati watu wanatoa tumaini kwa Bwana, wanaamini neno la mfalme kuliko kuamini neno la Bwana, na wakitumaini kwamba katika neno la mfalme upo wokovu kwa huyo mfalme, kwa sababu anatoa neno la sheria kubatilisha hukumu iliyokuwako, kubatilisha magombano yaliyokuwako kwa nguvu ya katiba alionayo sawasawa na mamlaka ya jeshi, dola pamoja na mahakama alionayo. Kwa hiyo watu wanaona hapo ndipo penye tumaini, wala hawawezi kumtumaini Bwana aliye hai. Yeye ni Mungu wa wokovu, yeye ni Bwana ngome ya wanadamu, ambaye yeye akikimbiliwa, yeye anafanyika msaada. Yeye anayemkimbilia Bwana amepata uzima kwa Bwana. Yeye anayemkimbilia kwa Bwana amepata uzima kwake huyo. Maana uzima wa Bwana si kama uzima wa sheria. Kuna wakati sheria inaweza kupotoshwa na wakuu wa nchi, inaweza kupotoshwa na watu wenye fedha, matajiri wanaweza kuhonga fedha zao na ukanyimwa haki. Na wakati mwingine huyo mkuu wa nchi anaweza kaona huna maslahi kwake, akapotosha sheria, ukadai, lakini bado sheria ikakutafuna. Watu wengi wametafunwa na sheria ya nchi. Watu wengi wametafunwa na tumaini kwa wafalme. Wamejikuta katika hali ya kufa. Imefika wakati hata kanisa limefunga ndoa na wafalme, limefunga ndoa na wakuu wa nchi, limefunga ndoa na mawaziri, limefunga ndoa na marais, limefunga ndoa na makatibu wa serikali. Watu wameingia mkataba na serikali. Ndiyo maana unakuta wakati wa leo serikali ina nguvu kwa kanisa. Ikionekana mtumishi fulani anaweza kusimama imara akahubiri kweli ya Mungu, na wao wanashuhudia kwa kitabu kitakatifu kwamba hii ni haki ya Mungu, lakini kwa sababu wapo watu ambao wamezoelea uovu, wamepotosha neno la Bwana, wanapoinukiwa kinyume kwamba mnapotosha, Wapo tayari kwenda kuwahonga wakuu wa nchi, kuwahonga viongozi wa nchi, wasimame kwa dola zao, wakisema huna haki ya kusema juu ya mtu mwingine, ila wao wana haki ya kusema na wewe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia dunia hii haina usawa. Dunia hii ina uonezi. Dunia hii ina mambo ya ajabu. Unapoitumainia dunia, dunia itakudhalilisha, dunia itakuua, dunia itakupa condition ambazo unatakiwa uzifuate. Ndiyo maana mpinga Kristo anakuja na agenda inaitwa New Order. Watu hawa wakuu wa nchi ndio watakaotumika. Wafalme na katiba zao ndio watakaotumika. Wafalme na dola zao ndio watakaotumika. Wafalme na mahakama zao ndio watakaotumika. Wafalme na sheria zao ndio watakaotumika. Jeshi litatumika kuhakikisha unakamatwa. Mahakama itatumika kuhakikisha unahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninayasema mambo haya kwa nini? Kwa sababu watu wengi wametumainia wafalme. Ndiyo maana neno hili linakuja kwa wakati huu na majira haya kwa watu wa dunia nzima, watu wa lugha na kabila zote ambao wananisikia wakati huu. Ninasema kwa ujasiri, acha kuwategemea wakuu wa nchi, acha kuwategemea wafalme. Biblia inaniambia kwa neno la Mungu kwamba hapana mfalme awezaye kuokoa kwa wingi wa uwezo wake. Tunajua wana uwezo wa dola, tunajua wana silaha, tunajua wana mabomu, tunajua wana bunduki, tunajua wana vifaru, tunajua wana mahakama. Wakikusweka humo ndani huwezi ukatoka katika hali ya kawaida. Lakini niseme tumaini lipo. Mungu aliwatanguliza wakina Paulo ambao waliimba gerezani na milango ya gereza ikafunguka. Na nataka niseme milango inayofunga watumishi wa Mungu wasiweze kusema itafunguliwa. Wapo watakaosema, mojawapo ni mimi nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanadamu ukiwa unatumaini wafalme, Biblia imesema hapana mfalme aokoae kwa uwezo wake. Hapana. Wala hakuna aliye shujaa. Tunajua wana makomando katika majeshi yao, wamewaandaa vizuri, lakini kwa uwezo wao na ujuzi wao walio nao hawawezi kuiokoa roho ya mtu. Hawawezi. Mungu akiitaka roho ya mtu, hakuna awezaye kuiokoa hiyo roho. Hayupo. I declare today, there is no king, there is no leader, there is no president, there is no minister in the government who will save your soul. There is no. I declare to you today, unahitajika kumtumaini Bwana. Yeye ndiye Bwana wa wokovu wako, lakini sio wakuu wa nchi wawe tumaini lako. Wenye dini wakigombana wanakimbilia serikalini. Wanakimbilia serikalini. Na wenyewe utawakuta kwenye dola za serikali. Na wenyewe utawakuta kwenye mahakama ya serikali. Maana yake nini? Ni kwa sababu gani? Kanisa limefunga ndoa na serikali. Kwa hiyo lazima liende likapate mahitaji kwa mme. Serikali amekuwa mme wa kanisa. Kanisa limekuwa katika ndoa na mafungamano ya maagano na serikali. Ndio maana unakuta wakuu wa dini pasipokuwa na aibu wanakwenda kwa wakuu wa nchi wakapate msaada kwa ajili ya matatizo yao kanisani. Watu hawa sio waombaji. Watu hawa hawana kweli ndani yao. Watu hawa ni majambazi. Wanawaibia washirika. Washirika wakisimama wanapeleka kesi mahakamani, na serikali inasimama pamoja na hawa majambazi hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ukiona mtumishi wa Mungu anapeleka shauri la kiroho serikalini, huyu ni jambazi, amefunga ndoa na serikali. Amefunga ndoa na serikali. Huyu ni mnafiki mbele ya kanisa. Huyu ni mnafiki mbele za Bwana. Hawezi kusimama na kweli ya Mungu. Aweze kusimama kwamba Mungu ndiye tumaini lake, lakini tumaini lake ameliweka kwenye dola na kwenye katiba na kwenye haki za binadamu. Maana anajua atakwenda kupata haki kwa sheria, lakini hawezi kuitafuta haki kwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na washirika nao wanasimama kutengeneza mashauri na kuyapeleka mahakamani kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hawa nao ni watu waliokengeuka, ni watu ambao wameiacha imani, ni watu ambao hawana tumaini kwa Mungu, maana Mungu ndiye suluhisho la mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayasema haya kwa ujasiri. Ninayasema haya kwa ujasiri. Nataka nisome katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza na ule mstari kuanzia wa 4. Neno la Mungu linasema, basi nianze ule mstari wa kwanza kabisa. Amesema, je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba watu wanakuwa wana jambo ambalo limewafanya waweze kugombana, wasielewane, wanapeleka kwa watu wasio haki. Maana yake wafalme ni watu wasiokuwa na haki, wakuu wa nchi ni watu wasiokuwa na haki. Haki inayopatikana kwa katiba ni haki ya sheria, ambayo sheria inaweza ikamwonea mtu, kwa sababu sheria haina macho ya kiroho. Na mtu ambaye ni kweli ana miaka mingi anasali, ana miaka mingi anavaa kola, ana miaka mingi anavaa na kabagarashia, lakini huyu ndiye anayebeba shauri na kulipeleka mahakamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Watu hawa hawasomi hata hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama wewe ni mchungaji, maana yake kama wewe ni askofu, utulie uweze kuwaita watu hawa, uweze kuyaamua mambo haya katika utakatifu na katika haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unajifunza nini hapa? Ni kwamba watu hawa kwanza hawana roho ya msamaha ndani yao. Ni watu wasioweza kuachilia wanapokutana na jambo ambalo limewaweka katika wakati mgumu, hawawezi kuachilia. Kwa hiyo ni watu ambao wanashikilia mambo mpaka wapate haki kwa nguvu ya dola, kwa nguvu ya mahakama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu hawa hawana msamaha, ni watu wasiosamehe, ni watu wasioachilia. Wanataka kuhakikisha mpaka mtu fulani wamemkomoa na amekomoka. Hata kama ni haki yako, nataka nikwambie haki yako ipo kwa Mungu. Haki yako yapatikana kwa njia ya Mungu, sio kwa njia ya dola na wakuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu tumaini lenu mmeliweka kwa wanadamu, hamjaliweka kwa Mungu aliye hai. Tumaini lenu mmeliweka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Tumaini lenu mmeliweka kwa wanadamu na mmeacha kuliweka tumaini lenu kwa Mungu. Kwa hiyo mnatambulishwa, mambo yenu yote yanatambulishwa kwa hao wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yenu imefungamanishwa na kwa hawa wanadamu. Kwa hiyo neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 16 limesema hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo wake, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengi wametumaini vitu. Kuna wakati watu wanatumaini mali ambayo katika neno hili zimesimamiwa na neno farasi. Watu wanafikiri watakimbia kwa farasi zao. Watu watakimbia kwa teknolojia ya dunia hii, maana wana uwezo wa kufika sehemu ya mbali kwa muda mchache. Wanapanda magari yao, wanapanda magari yao.
Ambao wanajaza mafuta kwa kodi za wananchi, wanakimbia nayo hayo. Wanajua wanaweza, ukiona mambo yameharibika, wanaweza kukimbia nchi za jirani. Lakini wewe maskini utakimbilia wapi? Kama hauna msaada wa Mungu, utakimbilia wapi? Ndio maana amesema farasi hafai kitu kwa wokovu. Magari yao na dola zao, mahakama zao, majeshi yao, vifaru vyao, bunduki zao hazifai kwa wokovu wa roho ya mwanadamu ambaye itahitajika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akiamua kuangamiza roho ya mtu, hakuna mtu aliyesimama kwenye mahakama kwamba namshtaki shetani anatoa roho ya mtu. Hayupo. Mahakama ya kumhukumu shetani ni mahakama ya Mungu inayosimamiwa na watakatifu wanayojua haki inapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, kuna wakati unateleza, na kanisa hapa ni mahali ambapo limeteleza. Kufunga ndoa, kufungamana na serikali. Acha serikali ifanye mambo yake ya kiserikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watumishi wa Mungu, fanyeni kazi ya Mungu ili msaidie hata serikali iwe ipumzike, isishughulikie majambazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isikae na majambazi waliovaa kola mahakamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaobeba mashauri ambayo yamewashinda wao wenyewe, kwa sababu wao wenyewe si watu safi. Wao wenyewe hawana haki ndani yao. Wao wenyewe ni watu ambao wamechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninasema hili, unanisikia na utanisikia na utaendelea kunisikia. Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe una upako, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikie watumishi wote. Neno la Mungu linasema hivi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Yaani hawa watu wa kanisa wanaovaa kola, hawa watu wanasema wameenda kwenye Biblia za theolojia. Wamesoma theolojia gani kama haitawasaidia hata kuelewa neno hili dogo la kuweza kukata mambo madogo yaliyo katika uwezo wao? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakuta tu mnagombaniana majengo tu ya kanisa. Yaani jengo la kanisa mnagombaniana. Watu mna akili timamu za kiroho. Vitu tu vya kanisani mnagombaniana. Je, mna akili timamu za kiroho? Hamwezi kukata shauri. Hamwezi mkaamua kwamba jamani, basi kama wamevitaka acha waende navyo, Bwana yupo, yeye anatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abarikie, atatubariki. Acha tuanze na moja, tutafika mwisho. Hamwezi mkafanya hata mambo haya madogo. Hii ni shida ya watumishi walio wengi. Angalia huo utumishi ni utumishi wa namna gani. Inatakiwa na nyie viongozi wa serikali mkae mhoji mambo haya. Hamwezi mkapokea tu mashauri kizembe kizembe kama ni kweli nyie ni watumishi wa serikali. Lazima mjue kuna shida kwenye hawa watumishi wa Mungu hao. Ipo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hawa ni watumishi wa maslahi. Sisi huku katika neno la Mungu linatuumbia msamaha, kuachilia vitu na sio kuvikumbatia vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitolea mfano kwamba mtu akikunyang'anya kanzu moja, mpatie na ya pili. Akikupiga kofi upande wa kushoto, mpe na wa kulia. Leo hii mnakaa mnapoteza rasilimali ya nchi. Mnakaa na majambazi waliopo kanisani. Mnashindwa kushughulikia majambazi ambao wanateka watu, wanateka magari, wanateka ofisi za serikali, wanateka vituo vya polisi. Mnashindwa kushughulikia wao. Mnashughulikia wenye kofia na bagarashia za dini. Ni kwa sababu mmefunga nao ndoa. Wanawatumaini nyie na wamejenga imani kwao kwenu, na nyie mmejenga imani kwao. Lazima ifike wakati tuseme kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeteleza asimame, atengeneze mambo yake. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu na unasimama katika mlengo wa Mungu, simama katika mlengo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya tumaini lililoharibika. Watu wameacha kumtumaini Mungu, wanatumaini wanadamu. Na hapa Biblia inasema hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo wake, wala shujaa haokoki. Mnajifanya ni mashujaa wa Injili, ni mashujaa wa dini, ni mashujaa wa theolojia. Na nataka nikwambie, kama ni theolojia, una digrii ya theolojia imekupoteza. Ndio maana hata mambo madogo haya yamekushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 3 anasema hamjui ya kuwa mtahukumu malaika, kwamba watakatifu hawa watumishi wa Mungu wamepewa heshima kubwa siku ya mwisho ya kuhukumu hata malaika, lakini hawawezi kukata mashauri madogo kanisani mwao. Watakuja kuwezeje kukata mashauri ya roho zilizoasi Mungu, malaika waliomwasi Mungu? Utawezeje kukata mashauri? Utawezeje kukata shauri? Na kuhoji wewe mtumishi wa Mungu, unawezaje kukata shauri? Kama huwezi kukata shauri kanisani, huwezi kukata shauri kwa washirika ambao wanakengeuka, wanamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni chuma, ninajua nimekugonga na chuma kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo tayari kwa matokeo yoyote. Kama mtaonga serikali ili iseme tunaisema, wala siisemi serikali hapa. Ninasema ukengeufu uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ule mstari wa 4 anasema basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Na sehemu nasema haya nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwamba hakuna mtu mwenye hekima huko makanisani kwenu. Yaani nyinyi wenyewe mliovaa bagarashia, mnaojiita wachungaji, mnaojiita wainjilisti, mnaojiita maaskofu, mnaojiita sijui manabii wakuu, hamwezi mkakata, yani hamna hata hekima ndogo ya kuweza kuamua mambo madogo kanisani kwenu. Mmewapelekea watu hao ambao sio sehemu ya kanisa. Kwa hiyo wamehesabiwa si kitu kwa sababu wao sio sehemu ya kanisa. Wao hesabu yao ipo kwenye dola zao, kwenye serikali zao, kwenye mambo yao wanayoyafanya. Maana wengine ili wapate ubunge wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wapate ubunge wanaua mama zao, wanaua wazazi wao. Wengine ili wapate urais wanatoa kafara mpaka wananchi. Wanatoa kafara ndugu zao, ndipo wanapata kiti katika serikali. Hao wamehesabiwa sio kitu kwa sababu sio sehemu ya kanisa. Wewe unayekimbilia kwa hao, nina wasiwasi hata uchungaji ulioupata wewe ndio umepoteza wazazi wako, umepoteza hata watoto wako. Na wewe si kitu katika kanisa. Ndio maana una mashauri sawa sawa na hao wasiokuwa na kitu. Umekoseje hekima, mtumishi wa Mungu? Umekoseje hekima wewe mpakwa mafuta? Umekoseje hekima ya kuweza kusimamia mambo yaende sawa kwenye kanisa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na hii lazima wanaonisikia, ninajua unasali sehemu. Tambua dini ni taasisi ya kikatiba, sawasawa na serikali ni taasisi ya kikatiba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa katiba hiyo haiwezi kukusaidia ukapata wokovu, bali kwa neno la Kristo.
Ukiamini utapata wokovu. Mtumaini Mungu, mwana wa Mungu. Nimekuletea neno hili. Unahitaji kumtumaini Mungu. Tumaini lako likionekana serikalini, manake imani yako itaonekana serikalini. Tumaini lako likionekana kwa wafalme, manake imani yako ipo kwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 33 mstari ule wa 18 anasema, tazama jicho la Bwana li kwao wamchao. Watu wenye tumaini kwa Bwana ni watu wanaomcha Mungu. Watu wanaomcha Mungu ni watu wanaokuwa tayari na jicho lenye kutazama wasiweze kumtenda Mungu dhambi. Ni watu wanaochukia dhambi, ni watu wasiopenda dhambi, ni watu wasiopenda mafarakano, ni watu wasiopenda ugovi, ni watu wasiopenda yani kuwa na kuhukumiana hukumiana, watu ambao wanashikilia neema ya Mungu na msamaha wa Mungu. Yeye aliyetusamehe Mungu ndiye aliyeweka limbuko la sisi kuwa na mbegu ya kusamehe ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamchao Mungu ni watu wanaochukia dhambi. Wamchao Mungu ni watu ambao hawatendi dhambi ionekane katika vinywa vyao, wala itajwe katika vinywa vyao. Lazima uwe na hofu ya Mungu. Unaposema wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima uwe na hofu ya Mungu. Inapokosekana hofu ya Mungu, wewe utatenda dhambi. Lakini kwa sababu mwavuli wa utumishi upo, kwa sababu kofia haiwezi kaondolewa, kwa sababu kola haiwezi kaondolewa, kwa sababu mdomo unaoweza kutamka hauwezi kaondolewa, kwa sababu sauti haiwezi kaondolewa, unaweza ukawahubiria watu madhabahuni. Na kwa sababu elimu ipo ya theolojia, inaweza ikasema chochote. Lakini unahitaji kuonesha kwamba wewe unamwamini Mungu, na tulione tumaini lako lipo kwa Mungu. Tumaini lako lisiwe kwa wakuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kuwauisha, Na kuwauisha wakati wa njaa. Watu hao wanaomtumaini Bwana hata wakati wa njaa wanamtumaini Mungu. Wanapopita kwenye shida, wanapopita kwenye kukosa, bado wanamtumaini Mungu. Yeye huwauisha katika tumaini hilo hilo, huwauisha katika kukosa huko huko, Mungu huwauisha. Manake Mungu ni mtetezi wa wale wamchao Bwana, wanaomtumaini Bwana wakati wote, wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ule mstari wa 20 anasema nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yaani sisi watumishi wa Mungu, sisi wa Kristo tuliookoka, lazima tulioneshe tumaini la kumngojea Mungu aliye hai. Kwa hiyo nafsi zetu zinatakiwa ziwe na tumaini la kumngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Wala serikali sio msaada wetu na ngao yetu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo ya kiroho, serikali sio msaada wetu na ngao yetu. Wakuu wa nchi sio msaada wetu na ngao yetu. Sio. Maana hawawezi kuokoa. Hawawezi. Hawawezi kuokoa. Kwa hiyo tumaini letu linatakiwa liwe kwa Bwana. Kila wakati mngoje kwa Bwana katika tumaini la magoti, unapiga magoti mbele za Bwana ukimsihi Mungu aliye hai, anayeweza kusikia maombi, anayeweza kusikia msiba, anayeweza kusikia kilio kama alivyosikia kwa wana wa Israeli kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, akaamua kumsimamisha Musa ili aweze kusimama katika msiba wao. Maana walimlilia Mungu aliye hai. Hawakulilia katiba za serikali. Hawakulialia mahakamani. Hawakulia mahakamani, hawakulia mahakamani. Hawakulia, hawakulia. Hawakulia mahakamani. Watu wamekaa wanaoteana oteana. Yaani ni watumishi wa Mungu lakini wanaoteana oteana.
Kwa sababu tu huyu amejitenga na dini. Wewe dini ni ya kwako, lakini nataka nikwambie neema ya Mungu ni ya Mungu, sio ya dini. Atajibu siku ya hukumu huyo mtu. Kwani nani alikwambia kufungamana na watu ndio wokovu wako? Nani aliyekwambia kwamba mkiwa kundi kubwa ndio mtaweza kuokoka? Nani aliyekwambia? Mungu anaokoa nafsi ya mtu. Lazima uipiganie nafsi yako. Ikiwa kuna mtu anaharibika na unajaribu kumrudisha hataki, achana naye. Endelea kumuombea. Usiendelee kumwinda. Endelea kumuombea kwa Mungu ili Mungu apate kumbadilisha. Haiwezekani wewe ni mtumishi wa Mungu lakini umekaa na kinyongo ndani, umekaa na hasira ndani, umekaa na kunyoshea vidole watu. Acheni. Utumishi wa siku hizi ni utumishi wa ajabu sana. Tulitamani baba zetu tuliowakuta katika imani watuongoze vizuri tuweze kusimama, lakini wao ndio waliokengeuka wa kwanza. Na wanapoambiwa wamekuwa na utetezi mwingi sana kwa sababu ya theolojia zao. Huwezi ukanitisha na theolojia yako. Huwezi ukanitisha. Nitishe ukiwa na Roho wa Mungu ndani anayeweza kusema kweli na kusimama katika kweli. Kweli za wana mapinduzi hizo ni za shetani. Shetani ni mwana mapinduzi toka mbinguni. Hivi anataka kulipindua na kanisa. Na amejaza roho za mapinduzi hata kwa watumishi wa Mungu. Na wanakaa kwa jeuri walio nayo. Wanapoharibu mambo wanaona wao ni washindi. Huo ni ushamba. Wewe ni mchungaji unanisikia? Acha, huo ni ushamba. Uwe una miaka mingi ya kuhubiri, uwe una kanisa kubwa, una washirika wengi, Mungu haangalii washirika wengi. Pengine wapo tu na wachawi humo ndani, wapo na wanaojiuza humo ndani, hawataenda hata mbinguni pamoja na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 21 anasema, maana mioyo yetu itamfurahia. Watu wanaomtumaini Bwana. Wakati Mungu anaonekana katika tumaini, wakati Mungu anaonekana katika imani yenye tumaini kwa Bwana, watu hujawa na furaha. Lazima mtumishi anayetumika katika kumtumaini Mungu ajawe na furaha wakati wote, asijawe na chuki, asijawe na visasi. Kwa kuwa tumelitumainia, anamalizia anasema, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Tumaini. Kwa hiyo unaona hapa anapambanua juu ya tumaini. Watu wasiomtumaini Bwana wakatumaini kwa wafalme, wakatumaini kwa wakuu wa nchi, wakatumaini kwa dola, wakatumaini kwa mahakama, hawana furaha kwenye maisha yao. Lakini wale ambao wamemtumainia Bwana aliye hai watapata furaha ya rohoni. Hawa watapata furaha ya mwilini ya muda mfupi, lakini hawa watapata furaha ya rohoni. Furaha ya rohoni. Unaifahamu furaha ya rohoni wewe? Acha Bwana. Furaha ya rohoni ni furaha ya ajabu mno. Unaweza ukapita kwenye makaa ya moto usijue kama umepita kwenye makaa ya moto. Unaweza ukanyooshewa bastora lakini usijue kama umenyooshewa bastora. Wanaweza wakakuita mahakamani na kukwambia funga kanisa lako, hatutaki tuone ibada zinaendelea, na usijue kama wamekuita mahakamani, maana una furaha ya utukufu wa Mungu iliyojaa. Maana tumaini lako si kwenye mahakama, tumaini lako si kwenye sheria zao, tumaini lako sio kwenye haki zao, tumaini lako si kwenye elimu zao, tumaini lako si kwenye utaalamu wao na nguvu zao na mamlaka yao. Tumaini lako lipo kwa Mungu aliye hai. Umejikita hapo, umejifunga kwa Mungu aliye hai. Kifungo chako kimefungamana na Mungu aliye hai. Nataka nikwambie utakuwa na furaha. Kwanza ndo utarudi sasa kwa hasira kwenda kuungurumisha, kusimama mara mbili ya ile mwanzo walioiona, mara 10 ya vile walivyokuona mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Niwatie moyo watumishi wa Mungu, Wanaopita katika vitisho vya dola, wanaopita katika vitisho vya serikali, vitisho vitakuja tu, vitakuja. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu kweli na unasimama katika kweli, vitisho vitakuja tu, vitakuja. Tunasimama kuomba kwa ajili yao. Anasema, e Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe, kama vile tulivyokutumaini wewe. Kwa hiyo na fadhili zako zikae pamoja na sisi. Fadhili zinakaa na watu wenye tumaini kwa Bwana. Fadhili hazikai, fadhili za Mungu hazikai kwa watu wasiomtumaini Mungu, kwa watu wasiomcha Mungu. Unahitaji kumcha Mungu. Simama imara. Nyakati na majira zimesonga sana. Hatupo salama. Hatupo salama kanisa. Hatupo salama. Hatupo salama wachungaji. Hatupo salama maaskofu kama hatutasimama katika kweli ya Mungu. Hatupo salama kama hatutasimama katika kweli ya Mungu. Niwaambie, acheni kuwatumaini wanadamu. Kanisa, acha kumtumaini mwanadamu. Mtumaini Mungu aliye hai. Usitumaini waganga wako, maana nao wana vyeo vyao. Usiwatumaini, mtumaini Mungu aliye hai. Yeye atakufadhili kwa wakati na majira yampendezayo. Niombe. Baba Mungu uishie milele, unayedumu vizazi hata vizazi, ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amekwenda kusikia neno lako hili. Ninaomba Mungu kapate kulithibitisha katika maisha yake. Baba, nenda kajenge tumaini lenye nguvu kwa wakati na majira ambapo mtu alikuwa amekata tamaa, tumaini limekufa, ameshindwa hata kukutumaini wewe Mungu uliye hai. Wewe Bwana ni msaada kwa wale wanaokukimbilia. Mwangalie mtoto huyu ambaye amekukimbilia wewe wakati huu na majira haya. Ninaomba Bwana upate kumpokea, maana umesema hutamtupa kamwe nje. Ninaomba Bwana usiwatupe nje watoto wako ambao walikuwa wametumaini wanadamu, wametumaini waganga wa kienyeji, wametumaini nguvu za giza, wametumaini mizimu, wametumainia dola, wametumainia mahakama. Mungu, sasa wameona hapana, wewe ni Mungu uokoaye, wewe ni Mungu unayeponya. Ninaomba Bwana ukapate kuwarejesha. Ninaomba Bwana ukapate kuwategemeza. Ninaomba Bwana ukapate kuwatakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu ikapate kuwafunika. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Tutaonana tena wakati na majira kama haya. Amen. Nikukaribishe kanisa letu lipo mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Kahama. Ukifika mji mdogo wa Kagongwa, uliza mabodaboda wakulete katika kijiji cha Mpera. Hapa tunapatikana senda kwa Maziku. Kanisa linaitwa EAGT Jordan Temple. Tunamtumikia Mungu hapa. Tunakukaribisha sana. Ambatana pamoja nasi. Ikiwa unayo sadaka unataka kumtolea Mungu, naomba uwasiliane nami au tuma kwa namba zifuatazo. Voda ni 0766 018 347, 0766 018 347. Namba ya Halotel ni 0629 0103 01. Unahitaji ushauri wa kiroho, umefika mahali kuna sehemu umekwama, unahitaji tushirikiane jambo, unahitaji tushirikiane katika utumishi, tupo tayari wakati unaofaa na usiofaa. Nao wainjilisti wengi mno wazuri wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu. Tuwasiliane nami, nipo tayari wakati wote, ikiwa kwa semina au kwa mkutano. Wasiliana nami kwa namba hizo, na Mungu